Tume ya Uchaguzi ya Cameroon imekata rasmi uteuzi wa Maurice Kamto, mpinzani mkuu wa Rais Paul Biya katika uchaguzi wa urais unaotarajiwa kufanyika Oktoba 12 mwaka huu, hatua ambayo imeibua hofu ya machafuko na kuongeza uwezekano wa Biya kushinda tena. Jana Jumamosi, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi alitangaza uamuzi huo kupitia mkutano na waandishi wa habari, akitaja majina 13 pekee ya wagombea waliokubaliwa kati ya 83 waliowasilisha majina yao. Kamto hakujumuishwa kwenye orodha hiyo na hakuna sababu iliyotolewa kuhusu kuondolewa kwake. Kwa mujibu wa taratibu, wale ambao hawakuridhishwa na uamuzi huo wanapewa siku 2 za kukata rufaa. Kamto mwenye umri wa miaka 71 aliwasilisha rasmi jina lake wiki iliyopita kupitia chama cha African Movement for New Independence and Democracy. Katika uchaguzi wa mwaka 2018, Kamto aliwania kupitia chama chake mwenyewe cha Cameroon Renaissance Movement ambacho alikianzisha mwaka 2012 na kushika nafasi ya pili kwa kura asilimia 14, huku Biya akishinda kwa zaidi ya asilimia 70 katika uchaguzi uliokumbwa na madai ya udanganyifu na mwitiko mdogo wa wapigaji kura. Tangazo la Jumamosi limeongeza hofu ya maandamano, jambo linalosababisha vikosi vya usalama kupelekwa katika makao makuu na barabara kuu za mji wa Yaounde jijini Cameroon. Umoja wa Mataifa kupitia idara ya usalama ulikuwa tayari umeshatahadharisha kwamba uamuzi huo unaweza kusababisha maandamano makubwa. Rais Paul Biya mwenye umri wa miaka 92 ni kiongozi mkongwe zaidi duniani aliye madarakani. Mwezi uliopita alitangaza rasmi kugombea muhula wa 8 licha ya uvumi kuhusu afya yake kudorora. Ametawala taifa hilo tangu mwaka 1982, kipindi ambacho kimekumbwa na changamoto zaidi, ufisadi na mgogoro wa kujitenga katika mikoa inayoongozwa na wanaozungumza Kiingereza uliosababisha maelfu ya watu kukosa elimu. Miongoni mwa wagombea waliokubaliwa kugombea ni Bello Bouba Maigari, waziri mkuu wa zamani na mshirika wa muda mrefu wa Paul Biya, pamoja na Issa Tchiroma Bakary aliyewahi kuwa waziri wa ajira na aliyejiuzuru Juni ili kushiriki katika kinyang'anyiro hicho. Orodha ya mwisho wa wagombea inatarajiwa kutangazwa siku chache zijazo baada ya kushughulikiwa kwa rufaa zilizowasilishwa.